Jambo na karibu tena mpenzi mtazamaji wa Warha TV katika kipindi chetu cha Ughaibuni, kipindi ambacho hukujia kila siku Alhamis, na leo utakuwa nami Fatia Amer. Tunafahamu kwamba kipindi cha Ughaibuni hukuletea wahitimu na wanafunzi mbalimbali nje ya nchi, na leo tutakuwa na mmoja kati ya wanafunzi hao ambaye kwa sasa yupo nchini China katika jiji la Beijing. Mpenzi mtazamaji wa Warha TV, je, unataka kumfahamu mwanafunzi huyo ni nani? Basi usikose kuungana nami mwanzo hadi tamati ya kipindi chetu. Kwa kwanza kabisa na kipindi chetu cha leo, naomba ujitambulishe kwa faida ya watazamaji.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Hatibu Idi Athumani Mtangi. Mimi ni Mtanzania, lakini kwa sasa hivi nipo nchini China kwa ajili ya masomo. Nipo nasoma shahada ya uzamili ya kufunza Kichina kwa wazungumzaji wa lugha nyingine, na sasa hivi nipo mwaka wa pili.
Okay, kwa kuendelea, unaweza kutuelezea historia yako fupi ya masomo?
Historia yangu fupi ya masomo ni kwamba mimi kama ambavyo nishasema hapo awali kwamba ni Mtanzania na nilisoma katika jiji la Tanga primary na sekondari, ambapo mwaka 2013 nilimaliza kidato cha nne na nikafanikiwa kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kidato cha tano na cha sita. Mwaka 2016 nilimaliza kidato cha sita na hapo ndipo nikachaguliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo nilikuwa nasoma masomo, nilikuwa nasomea kufunza somo la Kiingereza na jiografia.
Je, unaweza kutuelezea sababu gani ambazo zimekushawishi usomee fani hiyo?
Sababu ambazo zimenifanya nisomee fani hii, kwanza kabisa huwa napenda sana fani ya ualimu, ndio maana hata kipindi cha mwaka 2016 wakati najiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilichagua kusoma fani ya ualimu, yani kufunza somo la jiografia na somo la Kiingereza. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo ilinisukuma mimi kuja kusomea fani hii. Lakini pia sababu nyingineyo ya pili ambayo ilinisukuma kuja kusomea fani hii ni kwamba nataka kutengeneza fursa za ajira kwa Watanzania ambao wapo Tanzania, kwa sababu sasa hivi ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba China ni miongoni mwa mataifa ambayo ndo taifa ambalo linaongoza katika sekta ya uwekezaji nchini Tanzania, na kuna makampuni mengi sana ya Kichina ambayo yanahitaji Watanzania ambao wanajua kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nikaona kwamba ili kusudi niwe sehemu ya watu ambao watarahisisha ama watawawezesha vijana wa Kitanzania kupata nafasi katika makampuni haya, basi nikaona nisomee fani hii.
Kuna changamoto zozote ambazo umekubaliana nazo?
Katika safari yangu hii ya masomo ambayo ni mwaka mmoja na nusu hadi sasa hivi, ni ukweli tu kwamba zipo changamoto nyingi ambazo nilikutana nazo, ikiwemo changamoto ya lugha, kwa sababu wakati naanza kufika China, Kichina changu hakikuwa vizuri, na kama ambavyo unajua na unatambua kwamba wengi miongoni mwa Wachina hawajui kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo mtu ukienda hospitalini ama ukienda benki ama umeenda hata supermarket, lazima uzungumze lugha ya Kichina. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni vigumu kiasi kwamba sometime unakuta unashindwa kuvizungumza kwa lugha ya Kichina. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto katika masuala kama hayo. Lakini pia changamoto nyingineyo ambayo nilikutana nayo katika safari yangu ya masomo ni changamoto ya hali ya hewa yenyewe ya China, hususan hali ya hewa ya kipindi cha winter. Winter ya China ni tofauti kabisa na winter ya Tanzania, naweza nikasema hivyo, kwa sababu winter ya China huaga wakati wa winter kuna kuwepo na baridi nyingi kiasi kwamba yani ni baridi ambayo haiwezi kalingana na baridi ambayo tumezoea kule nyumbani. Kwa hiyo kidogo hii kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni changamoto sana kwa upande wangu. Lakini pia changamoto nyingineyo ambayo naweza nikaizungumzia ambayo nimekutana nayo katika safari yangu hii ya masomo ni changamoto ya kukaa ndani kwa muda mrefu.
Mimi nimefika hapa China mwaka 2019 mwezi wa 9. Kwa hiyo baada ya kusoma semester moja ndo nikapata ile likizo ya kuanzia mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Sasa ndo corona ikawa imeibuka zaidi. Kwa hiyo vingi miongoni mwa vyuo ambavyo vipo China vikazuia wanafunzi kutoka nje. Kwa hiyo tulizuiwa kutoka nje. Kwa hiyo nilikaa ndani takriban miezi 9 bila kutoka nje. Kwa hiyo hii kidogo iliniathiri hata kisaikolojia, kwa sababu mwanafunzi yoyote yule ambaye anasoma sometimes anahitaji kutoka nje, kubadilisha mazingira, ili kusudi hata akirudi kusoma saikolojia iwe imekaa vizuri. Lakini kukaa sehemu moja wakati wote kidogo imekuwa ni changamoto kwa upande wangu. Kwa hiyo hizo ndo miongoni mwa changamoto chache kabisa ambazo nimekutana nazo katika safari yangu ya masomo nchini China.
Je, mpaka sasa umesema upo katika ngazi ya stashahada. Je, mpaka sasa umefikia, yani unasomea, umeshasoma lugha ngapi?
Ya, mpaka sasa hivi nipo katika shahada ya uzamili kama ambavyo nishasema hapo awali, lakini hadi sasa hivi nimesomea lugha mbili. Tukitoa lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha yangu ya taifa, lugha ambazo nimejifunza, lugha nyinginewe za kigeni ni lugha mbili, ikiwemo lugha ya Kiingereza na lugha ya Kichina. Ndio lugha ambazo nazifahamu. Ndio.
Je, baada ya masomo malengo yako ni nini?
Aha, baada ya masomo malengo yangu ni kama ambavyo nishasema hapo awali kwamba mimi natamani sana niwe mwalimu wa Kichina ili kusudi kuweza kuwasaidia vijana wenginewe kuweza kuzungumza Kichina na kuweza kupata fursa za katika makampuni mbalimbali ambayo yanahitaji vijana wa Kitanzania ambao wanajua kuzungumza Kichina nchini Tanzania. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kwamba nikimaliza kusoma basi nirudi nchini Tanzania na nifunze Watanzania wenzangu kuzungumza lugha ya Kichina ili iwe ni rahisi kwa upande wao kupata nafasi za ajira katika mengi miongoni mwa makampuni ya Kichina ambayo yanahitaji vijana ambao wanajua kuzungumza Kichina.
Kwa sasa unatoa ushauri gani katika jamii ya Kitanzania hususan katika lugha ya Kichina ambayo kwa sasa unaendelea kujifunza?
Kwa sasa mimi naweza nikawaambia tu Watanzania kitu kimoja, hususan Watanzania ambao wapo katika mashule mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu, kwa sababu sasa hivi kozi ya Kichina ni kozi ambayo inatolewa katika vyuo vikuu, lakini ukienda shule za primary pia inatolewa, lakini pia sekondari pia kuna baadhi ya sekondari ambazo wanafunzwa lugha ya Kichina. Kitu ambacho nimegundua ni kwamba wapo wengi miongoni mwa Watanzania ambao wanaogopa kujifunza lugha ya Kichina wakiamini kwamba lugha ya Kichina ni miongoni mwa lugha ngumu sana. Lakini mimi labda tu niwaambie kitu kimoja kwamba jinsi ambavyo wanaiona labda watu wakizungumza, wanavyoziona, jinsi wanavyoona Wachina wanavyozungumza kwenye movies, wanaona kwamba Kichina mbona ni kigumu, lakini lugha yoyote inakuwa ngumu endapo utakuwa haujajifunza, lakini ukishajifunza inakuwa ni lugha rahisi. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaambia Watanzania ni kwamba waziendee fursa za Kichina vilivyo, kwa maana wajifunze Kichina, kwa sababu kuna baadhi ya vyuo Kichina kinatolewa bure. Yaani hii kozi ya Kichina inatolewa bure kabisa, lakini kuna watu hawaendi kusoma kwa kuogopa kwamba lugha ya Kichina ni ngumu. Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba wakipata hizi nafasi basi wasiziache. Lakini pia hii itawasaidia sana kupata nafasi za kuja kusoma China. Mtu akijifunza Kichina anakuwepo na nafasi kubwa sana ya kupata nafasi ya kuja kusoma nchini China kwa wale ambao wana ndoto za kuja kusoma nchini China. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba wasiogope na wala wasione kwamba Kichina ni kigumu. Wakipata nafasi basi wazichangamkie na wajifunze Kichina, wasiogope. Kichina sio kigumu kama ambavyo jinsi wanavyofikiria.
Je, na wito wako ni upi katika serikali ya Tanzania, kwa sababu umesema sasa hivi fursa ni nyingi Tanzania katika kujifunza lugha ya Kichina. Je, unatoa ushauri gani kwa serikali?
Ushauri ambao naweza nikatoa kwa serikali ya Tanzania, naweza tu nikawasema kwamba serikali ya Tanzania basi ihamasishe wananchi wake kwamba lugha miongoni mwa lugha ambazo zipo, lugha tu nyingi za kigeni ambazo zinatolewa nchini Tanzania ikiwemo lugha ya Kichina, lakini kwa uzoefu wangu mimi naona kwamba Kama ambavyo nishasema awali kwamba Watanzania ndio ambao wanaongoza katika uwekezaji nchini Tanzania. Lakini pia lugha ya Kichina ndio lugha ambayo inaongoza kwa kutoa ajira kwa vijana nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi fursa ambayo, I mean, ushauri ambao naweza nikautoa tu kwa serikali ni kwamba iwahamasishe wananchi kujifunza lugha ya Kichina kwa sababu hii itarahisisha hata masuala ya kibiashara kati ya Tanzania na China.
Okay, asante sana ndugu Hatibu.
Nashukuru pia.
Mpenzi mtazamaji wa Warha TV, hadi kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Basi usikose kuungana nasi katika kipindi kijacho. Na leo ulikuwa nami Fatia Amer. Kwa heri.